Kwamba dunia inaharibika sio kwa sababu ya watu wabaya. Dunia inaharibika kwa sababu ya watu wema wasiochukua hatua. Watu wema, chukueni hatua. Watu wema.
Mtazamaji wa Nyikani TV, taarifa mpasuko, taarifa ambazo zimeshitua taifa la Tanzania zinasema kwamba balozi wa nchini Cuba, yani balozi wa Tanzania nchini Cuba, si mwingine ni Balozi Mheshimiwa Humphrey Polepole amejiuzuru nafasi ya ubalozi, ameachia ngazi nafasi ya ubalozi, huku akisema mambo mbalimbali katika waraka wake ambao pia upo katika akaunti yake ya Instagram. Tumepokea taarifa hii ambayo tayari imeandikwa tarehe 13 Julai mwaka 2025, na mtazamaji, naomba nikusomee ambayo inasema: Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Ikulu Dar es Salaam, Tanzania. Yahusu taarifa ya kujiuzuru nafasi ya ubalozi na nafasi ya uongozi wangu wa umma. Mheshimiwa Rais, kwa heshima na unyenyekevu, naomba kukutaarifu kuwa nimefikia uamuzi wa kujiuzuru nafasi yangu ya ubalozi ama ya uongozi wa umma nikiwa balozi wa na mkuu wa kituo cha uwakilishi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Havana, Cuba, pamoja na uwakilishi wa eneo la Karibe, Amerika ya Kati na nchi rafiki za Colombia, Venezuela pamoja na Guyana. Taarifa hii inasema kwamba uamuzi huu si mwepesi, bali umetokana na tafakari ya kina juu ya mwenendo wa masuala mbalimbali ya uongozi katika nchi yetu. Uzoefu wangu kama mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Novemba mwaka 2020 mpaka Machi 2022 na hatimaye kama balozi katika vituo vya Lilongwe, Malawi Machi 2022, Aprili 2023 na Havana, Cuba, ambapo Aprili 2023 na sasa Julai 2025. Waraka huu ama barua hii ambayo ameandika Mheshimiwa Humphrey Polepole nasema kwamba Mheshimiwa Rais, nilipokea kwa heshima kubwa uteuzi na dhamana ulionipatia kuwa mwakilishi wa nchi yetu katika ngazi ya kimataifa. Niliamini na ninaendelea kuamini ilikuwa kusudi na kazi muhimu ya kuyashika, kuyasimamia na kuyasimika, kuyaimarisha na kuyaendeleza maslahi mapana ya nchi yetu katika maeneo ya uwakilishi ulinipa dhamana ya kuyasimamia. Ni heshima kubwa na isiyopimika kuaminiwa kuwa mwakilishi wako, nchi yetu, taifa letu, wananchi na mamlaka ya nchi. Kwa hili nasema asante. Polepole anazidi kusema kwamba hata hivyo, kwa muda wote wa kuhudumu ndani na nje ya nchi, nimefuatilia kwa karibu na kushuhudia kwa masikitiko makubwa mwelekeo wa uongozi usiojielekeza ipasavyo katika kusimamia haki za watu, amani na kuheshimu watu, kufifia kwa dhamira ya kweli na uwajibikaji wa dhati wa kushughulikia kero na changamoto zao, na kudidimia kwa maadili ya uongozi katika ngazi mbalimbali, kudhoofika kwa utekelezaji wa majukumu ya msingi ya serikali kwa ajili ya ustawi wa wananchi. Mambo haya yanateteresha maslahi mapana ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haya yote yamezidi kunifanya nikose amani ya moyo na imani katika uongozi niliopo ndani yake sasa. Polepole anasema matukio ya hivi karibuni ya wazi ya kukiuka misingi, utamaduni na desturi za Chama cha Mapinduzi CCM, hususan katika mchakato wa uteuzi wa wagombea ndani ya chama, ambao kwa kila awamu huwa msingi wa kukiuisha chama na fursa ya kufanya mageuzi ambayo Kwa pamoja kukipa chama sura ng'avu mbele ya umma kabla ya uchaguzi. Desturi hii ya kufanya mageuzi ndani ya chama imekuwa nguzo muhimu ya ukubalifu na ushindi wa Chama cha Mapinduzi mbele ya umma. Imekuwepo kauli maarufu ya CCM isemayo chama kwanza, mtu baadaye. Mwanzoni mwa mwaka huu nilipoona kauli hii inafanyika vinginevyo, nimejiuliza mara kadhaa, ni maslahi ya nani yanapiganiwa wakati huu, mtu, kikundi au chama, yaani taasisi? Kwa kuwa siwezi kuendelea kuwa sehemu ya uongozi usiohamasika na utii wa misingi ya katiba ya nchi na chama, haki, maadili, utu na uwajibikaji kwa wananchi, nimeamua kwa hiari yangu kujiuzuru nafasi yangu ya uongozi na utendaji serikalini. Nitaendelea kuwa mwana CCM wa kawaida, mzalendo na raia mwaminifu kwa taifa na nchi yetu. Ninamwamini Mungu wa mbinguni na ninahamasika na tumaini kuu kwamba siku moja nchi yetu itaongozwa kwa misingi ya haki, maadili, usimamizi thabiti wa miiko na nidhamu ya uongozi, dhamira njema, siasa safi, uongozi bora na hofu ya Mungu. Mheshimiwa Rais, nakushukuru kwa fursa ulionipa. Naamini historia itatoa tafsiri sahihi ya hatua hii. Kwa heshima kubwa, Mheshimiwa Humphrey Esron Polepole. Na hapa nakala Katibu Mkuu, Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Dodoma. Hii ni barua ya Humphrey Polepole ambayo ameiandika na kusambaza pia kwenye ukurasa wake wa Facebook akieleza kujiuzuru kwake, na baadhi ya mashabiki wake ama wasomaji wanasema kwamba kumekucha. Huyu Asma anasema kiukweli mimi nilikuwa CCM, lakini kwa mambo yanayoendelea nao sina chama na sipigi kura na kuunga mkono Polepole. Muda utafika utaongea, ni jambo la muda, ila kuaminika saizi ukiongea ukweli unapotea. Anza kutembea na bodyguard. Huyu ena anasema Polepole kanyookaga sana huyu kiongozi. Huyu mwingine anasema bro, umekataa wahuni. Huyu mwingine anasema we mwanaume, anasema we mwanaume kataa wahuni. Huyu mwingine anasema love this guy. Na maoni mengi kweli kweli. Oscar anasema asante sana kaka, huu ndio uwajibikaji unaotakiwa hatuwezi kukaa kwenye upande wa udhalimu. Nchi hii ni yetu sote. Mwingine huyu anasema Mungu akutunze mzalendo wa kweli, msema kweli siku zote na ikampendeleza Mungu wetu wa mbinguni. Maoni yanaendelea kutolewa kweli kweli katika ukurasa wake huu wa Facebook. Huyu si mwingine ni Humphrey Polepole ambaye ametangaza kujiuzuru nafasi ya ubalozi wa Cuba, na ikumbuka alikuwa ni mteule wa Mheshimiwa Rais, na ameeleza hapo sababu za kujiuzuru. Mtazamaji, wewe nini mtazamo wako kuhusiana na jambo hili la kujiuzuru viongozi kadhaa katika nafasi zao za uongozi, hasa huyu Humphrey Polepole? Na huyu amekuwa na kauli mbiu moja ambayo inasemekana ilisababisha pia aondolewe nchini kwa kile alichokuwa anasema kwamba ana kipindi cha uongozi, kipindi cha kufundisha uongozi, na sasa ameamua kubwaga manyanga. Karibu mtazamaji kwa maoni yako nawe pia katika haya yanayoendelea katika nchi yetu ya Tanzania. Asante.